Basi bwana, nikatoka zangu da, nikasema da, nasikia Mwanza huko ukienda unakutana na samaki wanatembea barabarani. Siku hiyo nikatoka bana, nikaenda kuna sehemu moja inaitwaga Simiyu huko, ni wilaya ya Mwanza nadhani, ndio hapo napopaona hapo. Jamaa yangu nikamwambia nasikia Ziwa Victoria lipo karibu na hapa, akaniambia ndio. Nikamwambia okay, nasikia kule kunakuwaga na samaki sana, yani samaki wanakuwa wanatembea yani ovyo ovyo, ukienda Mwanza unakuja na samaki kibao. Basi bwana, tukaondoka. Tumeshafika Ziwa Victoria hapo. Hapo nashangaa sioni samaki, sioni mamba, sioni chochote, sioni nyangumi, sioni kitu chochote. Yani hapo niko Mwanza hapo. Hapo napopona ni Ziwa Victoria. Kwa mbali kuna naona ng'ombe wanakunywa maji, ndo nilichoona tu, sioni wavuvi wala sioni chochote. Hapo nikaamua tu kuchukua selfie maji yanapokuja, maana hamna tena chochote, siogopi, hakuna samaki, sijaona chochote. Nasikia kila kitu kile unakutana na samaki barabarani. Hapo nimeshikilia maji yangu tu ya jambo. Nadhani maji yanatengenezwa kiwanda kimoja kipo huku Shinyanga huku. Ndio nimeshikilia hapo mkononi hapo. Niko na mwenyeji wangu hapo ananiambia hapa kunakuwa na samaki lakini mara moja moja. Hapo natega angalau nipate kitu cha kurudi nacho da, hakuna, sijaona samaki, sijaona kitu chochote. Nikaamua tu kupiga piga picha, naona hapo kuna huo mti hapo. Hapo nikaamua basi acha nikatoe mkosi kwa kunawa maji ya nani sijui ya ziwa. Basi nikaenda nikanawa kidogo huko, lakini na pressure kwa mbali kwamba sije akaja mamba huko akanivaa au sije akaja huko nyangumi akanimeza. Hapo nina pressure lakini sio sana. Sababu jamaa shanihakikishia hamna chochote wala hamna nini. Hapo nikaamua kunawa mikono, nikaamua kufanya hivi. Yani hapo ni kuondoa tu mikosi hapa na pale. Maana nilikuwa hapo ni kijiji kinaitwa Sogeska nadhani, Sogeska huko wilaya ya Magu huko mkoa wa Simiyu. Ni pembeni kidogo ya Mwanza, ambapo ukienda mbele kidogo ndo unakutana na unaenda yani kama Musoma au sijui wapi huko Sirari wapi. Hapo nimeshamaliza kutoa mkosi.